Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi halala nikaha wa harrama sifaha. Wassalatu wassalamu ala man arsaltahu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira wa alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amefanya ndoa kuwa ni jambo la sunna, lakini kwa wengine ndoa ikawa ni wajibu kwa kadiri ya mtu na jambo lake. Lakini leo tupo kwenye jambo la mathna. Mathna maana yake ni wake wawili, watatu au wanne. Na Allah kaanzia wawili, akaja watatu, akaja wanne, kisha akaweka sharti ya uadilifu. Uadilifu watu wengi hawaufahamu nini maana ya uadilifu. Uadilifu, kuna usawa na uadilifu ni vitu viwili tofauti. Uadilifu ni ule ambao Mwenyezi Mungu anauridhia, lakini usawa ni kitu ambacho anaridhia binadamu. Mfano, una wake wawili, mkeo wa kwanza labda ana watoto wawili, mkeo wa pili ana mtoto mmoja. Usawa ni kununua unga huku kilo moja na huku kilo moja, huu ndio usawa. Lakini tukiangalia uadilifu, je, hii kilo moja tukiipeleka kwa huyu mke mwenye watoto wawili wanashiba? Jibu hapana. Lakini hii kilo moja tukiipeleka kwa huyu mke ambaye hana mke, watakula, watafanya safu na watamwaga. Kwa hiyo huu sio uadilifu, bali huu ni usawa. Allah tabaraka wa taala anataka usawa. Faadilu au i'dilu huwa aqrabu litaqwa, fanyeni uadilifu, kwani uadilifu unampelekea mtu kuwa mcha Mungu. Haya niliyoyasema yatoshe kuwa mtakwenda kufanya uadilifu kwenye ndoa zenu, na Mwenyezi Mungu atawabariki, mtapata kizazi kilichokuwa chema. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jazakallahu khair. Barakallahu wa baraka alayka wa jamaakum bil khair.
Zainab, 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 Zainab.
Mashehe zangu, nadhani darasa mmelielewa la shehe pale. Kwa sasa shehe wangu Kasimu, nilikuwa naomba radhi ndugu yangu unisamehe kwa yale maneno yote niliyokuletea. Ule ujumbe shehe wangu niliupata kutoka kwa Zito. Kwa hiyo naomba uniwie radhi shehe wangu.
Shehe wangu, mimi mbona nishasamea muda mrefu. Yale yote aliongea Zito, japo yalikuwa ya kweli, lakini ukweli haukukamilika. Kwa hiyo sina tatizo kabisa ndugu yangu kuhusu hilo. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi mimi na familia yangu tuna amani, tuna furaha, tunaishi vizuri. Kwa hiyo siwazi kuhusu hilo shehe wangu.
Sawa shehe wangu, mimi nashukuru kusikia hivyo. Sawa. Shehe.
Zainab, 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 Zainab.
La, yani mama huwezi amini. Vile kama ulivyosema, hatimaye Kasimu leo amerudi nyumbani kwangu. Yaani hata sijui mama ulijuaje. Hey. Karibu. Mama, nitakupigia.
Salamu alaikum.
Kwa salamu. Hatimaye kwa miaka mingi leo Pili umekuja nyumbani kwangu.
Usijali rafiki yangu. Nimekuja rafiki yako kuomba radhi. Naomba unisamehe kwa yote yale yaliyotokea. Nisamehe shoga yangu.
Pili, yameshapita. Kwanza kabisa na mimi naomba samahani, maana nilikuwa Ni chanzo cha ugomvi kati yako wewe na Doto. Naomba niwie radhi, hayo yameshapita, tuanze mwanzo mpya. Kwanza sasa hivi nina furaha, sitaki kabisa niharibu furaha yangu.
Kwanza na mimi nifurahi afu ndo nijue nini kinachokufurahisha. Ehe. Furaha ipi hiyo shoga yangu?
Mwenzako nakaribia kuitwa mama. Yaani kwa muda mrefu jambo ambalo nimelisubiria, nimeliomba, hatimaye limekuwa kweli.
Jamani Zainabu, kwa kweli ni jambo zuri la kumshukuru Mungu. Unajua ni muda mrefu eh? Ehe. Vipi kuhusu mke mwenzio?
Aisha. Aisha mjamzito, mimi pia mjamzito. Yaani Kasimu huu mwaka ni wake, sijui atakuwaje.
Sijui ana furaha kiasi gani jamani. Huku kuitwa baba, huku kuitwa baba. Lakini shoga yangu, cha kushauri tu kuwa makini sana. Maana kila muamba ngoma huvutia kwake.
Kivipi?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila baadaye utajua nini namaanisha. Haya bwana, mimi nikuache. Akija shemeji yangu nitamsalimia.
Ah, Doto. Naona sura imekunjamana kama ngozi ya limao. Bado una yale yale ndugu yangu.
Hivi Zito wewe ni mbea eh? Hivi Zito wewe ni mbea sana eh? Kwa nini uachi? Eh? Kwa hiyo kaona maneno umfikishie ustazi kuliko kumfikishia Kasimu mwenyewe utaonekana mbaya, si ndio? Kwa hiyo kaona umtume ustazi, si ndio manake?
Ah, kumie. Jamani, hata kama ndio mimi sasa nafanyaga umbea. Kuna muda nafika mwenyewe eneo la tukio. Mimi ni mtume mtu. Ya nini? Ili anitaje. Mimi yako ustazi sijamtuma.
Ah, shida nini?
Hapo sasa ndio umepiga kwenye money point. Majirani. Sasa nikwambie kitu kimoja. Waungwana wakivuliwa nguo hawasimami, wanachutama. Mimi kabla ya yote ndugu yangu niseme kwanza samahani. Hapa issue yangu kubwa inaonichanganya mpaka sasa sielewi. Mvua zinanyesha kaka. Nisaidie kama kuna mchongo wa kazi.
Sina.
Sina. Huyu mjukuu wa mzee Kimbeju.
Kingine
Yule kwanza umekwepa mbwa. Hauna buku hapo nikale mambo ya msosi kidogo.
Sina.
Huyu vipi? Mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu tu. Sina. Mnene kama batani na kuwasha meli.
Pole sana mke wangu. Da. Kwa hii hali mpaka lini? Au itafikia muda itakata yenyewe?
Yaani hata sijui inaisha lini. Mimi mwenyewe tayari nimeshachoka. Yaani sikai na chakula tumboni, natapika. Da. Umetoka wapi huko?
Natoka msikitini. Pia nataka nijiandae niende kwa Zainabu.
Kwa hiyo mume wangu, huoni kabisa yale ninayopitia mimi?
Aisha mke wangu, hata yeye pia ana hali hiyo hiyo kama ya kwako.
Lakini mume wangu, Zainabu atapika kama ninavyotapika mimi. Nakuhitaji.
Aisha mke wangu, nakuelewa, lakini naomba unielewe na mimi.
Sawa.
Zainab, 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 Zainab,